Juma hili kama taifa tumepatwa na mshtuko wa namna ya pekee kutokana na vifo vilivyojitokeza na vifo vya vijana kabisa. Wale vijana watano kule Mbeya na vijana wanne hapa Dar es Salaam jana. Sikia katika vyombo vya habari. Katika tafakari yangu nimekumbuka hivi vifo hasa kwa kundi la baadhi ya watu, sipendi kutaja sasa ni wangapi, kwa sababu wamefariki kama vijana, bila shaka si wao, si familia zao wala jamaa zao wangetegemea au walitegemea kama vijana hao wangezimika kwa wakati ambao wamezimika. Picha kama ni zenyewe tunazoonyeshwa kwa wale maaskari wa jana, watoto kabisa, vijana wadogo kabisa wamepoteza maisha. Tafakari yangu imeingia katika somo hili, hao vijana ambao walifariki, wengi wao walikuwa wanatimiza majukumu ya kiutendaji. Sitaki kuingia katika kutafiti kama walikuwa wanatimiza kwa namna gani, lakini picha tunayo tuliopewa na taarifa rasmi, walikuwa katika majukumu ya kiutendaji, sivyo? Na tumeonja na kuona mathalani wale vijana waliofariki kule Mbeya, jinsi gani hata serikali ya mkoa na serikali ya kitaifa ilivyokuwa concerned kwa vifo vyao na ilivyotumia rasilimali watu, utashi na heshima ya pekee ambayo iliwapatia hao vijana. Kama familia ni pigo kubwa, wana huzuni kwa vifo vyao vijana. Lakini kwa upande wa pili, hebu onjeni faraja ambayo familia inafarijiwa na dunia nzima inapolia pamoja na kifo cha kijana wako. Ni tofauti kama kijana wako angekutwa anavunja mahindi alafu amepigwa na panga amefariki. Hata watu wanaokuja kulia na wewe, ule mguso wake si kama huu ambao watu hawa wameenda kuwafariji kama familia kwa vijana wale waliopoteza maisha katika uwajibikaji na utendaji. Na kwa taswira ilivyo ni uwajibikaji kwa mapana, katika maslahi mapana zaidi ya nafsi zao. Sasa tukiingia katika tafakari hii, kila mmoja ajaribu kujitafakari yeye sasa hivi. Geti limevunjwa, naingia mtu anatupiga risasi humu wote sasa hivi. Nafasi yako ni ipi kati ya hizi ambazo Kristo anazihubiri? Ni namna gani umetumika ama umetumia maarifa yako katika kutimiza wajibu ambao Bwana amekupatia hapa duniani wa kuwarutubisha wengine? Na kwa namna gani umepotoka katika kujibovusha katika starehe na anasa na kushindwa kutimiza wajibu wa kuwahudumia wengine? Fundisho la leo linaweka wazi wapi watawekwa ama nini hatima ama nini hukumu ya makundi hayo mawili ya wanadamu. Neno la kwanza ambalo Kristo anasema, kesheni basi. Neno kukesha katika maana yake halisi si jambo la kawaida ambalo mtu analifanya kwa mzaha mzaha, kama yupo serious, kama hajifurahishi tu. Kukesha katika kutumikia, sio katika starehe. Katika kutumikia ni kugumu zaidi kuliko kukesha katika starehe, sivyo ndugu zangu? Kukesha kwa starehe unashangaa tu asubuhi imefika, unasema tumetoboa, sivyo, imefika. Lakini kukesha katika kuwajibika ni kugumu mno mno, sababu hakukupi faraja ile ya ndani. Lakini unawajibika kwa sababu unatimiza wajibu kwa manufaa na maslahi mapana zaidi ya watu wengi. Sasa hebu tuingie katika taswira ya kukesha kwa ajili ya kutumikia. Namna gani yule anayekesha anavyotoa sadaka yake katika maumivu makubwa, lakini haachi kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya kwa wakati huo. Ndiyo nadharia hiyo, ndiyo tafakari hiyo iingie pia katika utendaji wetu wa kazi wa kila mara. Kuna wakati miili inakataa kabisa, sivyo? Lakini wajibu unadai. Kuna wakati huna hamu kabisa, lakini jamii unayoitumikia Inakudai, jamii inakutumikia inakudai. Mathalani mtu wa studio unapofika saa 10 wasikie namna ambavyo unaratibu maongozi ya sala na kuwasha kituo. Lakini bila shaka ninyi ambao mnakuwa studio wakati huo miili inakataa kabisa, lakini mnatimiza wajibu huo. Je, ni kwa faida yenu? Hapana, kwa faida ya mapana ya wale ambao wanafuatilia program katika redio kwa mfano. Ndivyo pia sasa ingie katika namna yoyote ile ya utendaji. Kuna wakati mwili unakataa kujitoa sadaka, lakini kadiri unavyojikamua na kujitoa sadaka, basi unajichotea neema na baraka, si kwa ajili yako tu, ni faraja pia kwa wale wanaokuzunguka. Yesu Mungu awasaidie katika tumaini na juhudi la kesha zenu.